Sasa hivi ni mwendo wa Baba Lao, yeah, of course, yeah. Hata ukizungumza kuhusiana na Bongo T, Bongo Touch ndo chama lao ambako watu wanapenda kustiki na kuendelea kuview ama kuendelea kutazama mastori mbalimbali ambayo yana make headline katika mitandao ya kijamii. Nikueleze tu kwamba sasa hivi mambo ni mengi sana katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Tukizungumzia sana sana kwa upande wa industry ya music, sasa hivi kila mmoja ama kila mwanamuziki ambaye yupo kwenye industry hii anatamani sana afanye kitu cha kitofauti kuliko mwenzake. Hapa tunamzungumzia Chibu, Diamondplatnum pamoja na Harmonize. Tunafahamu kabisa moja kati ya ngoma ambalo sasa hivi lina trend hapa town, hapa mjini sana sana TZ na Afrika kiujumla kwa sasa hivi ni ngoma ambayo Diamondplatnum ameweza kuitolea video yake siku hii ya leo. Tunazungumzia na Baba Lao. Kila kitu ni Baba Lao, Chibu ni Baba Lao, Diamond ni Baba Lao na ndiye rais ambaye wananchi wamewachagua. Ndio maana hata hilo song linazungumzia kuhusiana na Baba Lao. Nikwambie tu ya kwamba kabla ya Baba Lao kulikuwa kuna ngoma lingine la mkaka ambaye sasa hivi anashindana sana na Diamondplatnum. Hapa tunamzungumzia Konde Boy, Jesh Music, mbunge wa watu, mwanamuziki ambaye sasa hivi anajiamini zaidi kwamba anaweza akafanya makubwa zaidi kuliko Diamondplatnum. Lakini kuhusiana na ngoma nzima ya Uno, jinsi ambavyo imetrend kwa siku tatu, Harmonize akaendelea kukimbiza kinomanoma katika YouTube na watu wakazidi kuifuatilia zaidi ngoma yake kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, kila mmoja akionyesha mauwezo yake kuhusiana na Uno lenyewe na jinsi ambavyo video ilikuwa na mambo mengine mengi. Lakini Baba Lao kama design fulani hivi imekuja kufunika sana ngoma nzima ama video nzima ya Uno. Wimbo huu wa Baba Lao ambao Diamondplatnum ameweza kutolea video, na ikiwa tu sasa hivi video hiyo hapo ina masaa 5, unaona. Kwa hiyo from the same kwamba Diamondplatnum ameweza kuposti ama kupublish hii nyimbo ama video nzima ya song ya Baba Lao sasa hivi ina masaa 5, lakini kuhusiana na viewers kiukweli inaonyesha kabisa huku tunapoelekea, kadri ambavyo masaa yanazidi kusogea, kama tu kwa sasa hivi Diamondplatnum ana viewers 229K kwa sasa hivi tu ambako tupo sasa hivi Diamondplatnum amefikisha viewers 229K kwa masaa 5 tu kuanzia Diamondplatnum ameweza kuupload video hii hapana kuiweka kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, watu wakizidi kuifagilia wakisema yeah, this is the good one, yani video imetoka kiukweli, yani it looks so much na mambo mengine mengi ambayo watu wanazidi kufurahia kuhusiana na hivi. Mimi nikwambie tu kwenye kila kizuri akikosekani na wale ambao watakuwa wanakiponda, na unaambiwa hivi kitu kizuri ukiona kabisa ya kwamba hakina wapondaji ama hakina watu ambao watachukia kile kitu ambacho umekifanya, basi amini kabisa wewe hauna mshindani, alafu utengeneze kitu bora. Ina maana kila unachokitengeneza kinaonekana tu kiko design fulani hivi, yani kimekaa tu akieleweki eleweki. Mimi nikueleze tu ya kwamba sasa hivi Baba Lao ndo habari ya mjini, ngoma ina viewers wengi sana. Ukipiga tu kwa mahesabu ya haraka haraka kwa wale ambao hawakupata zile herufi za miswaki kwenye mtihani wao wa hesabu hesabu, mimi nikueleze tu ya kwamba ukichambua chapchapu kuhusiana na haya masaa ambayo Diamondplatnum ameweza kuupload video hii na ina viewers ambao ni 229K kwa sasa hivi tu kwa haya masaa 5, tukikadiria kwa masaa mengine matano ambayo yatafata, ama tukiweka masaa 10 ambapo bado tutakuwa tujamaliza siku nzima, unaona itakuwa bado kabisa siku nzima haijaisha, lakini ukikadiria tu kwa haraka haraka kwa masaa 10 yajayo Diamondplatnum atakuwa tayari ameshafikisha 1M viewers, na ukipiga mpaka siku nzima iishe atakuwa amemzidi ama amempita Harmonize, kwa sababu mpaka hivi ninavyozungumza na wewe mtazamaji wa Bongo T, Harmonize ana viewers 1.4M kwa siku tatu, yani kuanzia upload ile video yake ya Uno ina siku tatu na ina viewers 1.4M. Kwa hiyo inaonyesha kabisa kwamba ngoma ama Baba Lao, ngoma ambayo sasa hivi ndio ina trend hapa mjini, kila mtu ni Baba Lao, hata John Pombe Magufuli ni Baba Lao vile vile, kuhusiana na jinsi ambavyo Diamondplatnum amezungumzia, jamani, Wasafi ndio chama lao, na hivyo basi ngoma sasa hivi inaonyesha kabisa watu wameikubali kinoma noma, na itakapofika tu siku nzima, yani kimaanisha kabisa kwamba hii video ikimaliza 24 hours itakuwa ina viewers zaidi ya ngoma ya Harmonize ambayo iko sokoni kwa siku tatu sasa hivi na ina viewers 1.4M. Hii inaonyesha jinsi gani ambavyo Diamondplatnum bado anakubalika, hata Harmonize aje kivipi. Nikuambie tu kiukweli ya kwamba kuna ushindani ambao unaendelea na sintofahamu, ikionyesha bado sasa hivi kuna mchuano mkubwa sana kutoka kwa Harmonize kwenda kwa Diamondplatnum. Ndio maana mpaka sasa hivi Diamond anazidi kukimbiza kinoma noma. Yaani ukiingia kwenye mitandao ya kijamii sasa hivi kila mmoja ana trend tu na Baba Lao jamani. Kila mtu anamwangalia Diamondplatnum kwa sababu yeye ndio Baba Lao kwa sasa hivi. Na nikueleze tu kwa industry ama kwa mziki ambao unaendelea Bongo, mziki wa Bongo sasa hivi umekuja kivingine kabisa. Ni kweli bendera ya TZ inapeperushwa kwa aina yake, inaendelea kusikika mbali Zaidi kulingana na wasanii ambao wanazidi kujitahidi kuamini kabisa kwamba mziki unakaa mkao na bendera ya Tanzania inasifika mbali zaidi. Lakini tuzungumzie tena kwa upande mwingine kuhusiana na kile ambacho kimesababisha ngoma ya Chibu ama Diamond Platnumz Baba Lao video yake iwe kali zaidi kuliko ya Harmonize na watu kuifuatilia, na kwa makadirio ya haraka haraka pale ambapo itatimia masaa 24 kuanzia Diamond Platnumz aliweza kuupload ngoma yake, kwa sasa ikiwa ina masaa 5 tu katika YouTube. Nikueleze tu kwamba atakuwa ameshafikisha 1.4M na zaidi, yani atakuwa na viewers wengi sana sana sana. Nikueleze tu ni quality ama tunaweza tukazungumzia ubora, vitu ambavyo vimetumika kule, ubunifu uliotumika, shot ambazo zimetumika na mambo mengine mengi ambayo yametumika kwenye ngoma ile. Kiukweli ile video ni kali, ukiangalia tu appearance, location, sehemu ambazo zimetumika kufanyia ngoma nzima ama kufanya shooting ya ngoma ile pale, kiukweli Diamond Platnumz ametumia ubunifu wa hali ya juu, haijawahi kutokea. Na kuna baadhi ama tunaweza tukasema kuna sehemu mbalimbali za clip ambazo Diamond Platnumz tunaweza tukasema watu walikuwa wanafunga wakisema unaona kama ametumia zombie style, ameiga kutoka kwenye video ya zombie style, lakini tunaweza tukazungumza ya kwamba kuna utofauti mkubwa sana kwa sababu yeye alichokitumia pale ametumia nomination ambayo ni ya kitofauti zaidi kutoa ama kutokulinganisha na ile ambayo ilitumika kwenye zombie video song kama lile pale na mambo mengine mengi ambayo watu wanazidi kuzungumzia, lakini uhalisia na ukweli, kitu ambacho kimempa Diamond Platnumz shavu kwenye ngoma ile, inaonekana kuwa ni moja kati ya video ama ngoma ambayo itampa shavu nononono, kwa sababu ni best video kwa sasa hivi na ndio habari ya mjini, watu wanazidi kuifuatilia kutazama. Hivi ni nini hasa ambacho Diamond Platnumz amekifikiria? Kiukweli ni ubunifu wa hali ya juu sana ambao ameutumia. Kwanza ukiangalia jinsi ambavyo amekusanya watu, jinsi ambavyo ametumia location vizuri, jinsi ambavyo pia vile vile ameweza kuhandle, ikitofautiana na ile ngoma ya Harmonize. Harmonize ilikuwa kama design fulani hivi shots zake, ama tukizungumzia ku handle locations zilikuwa hazijavutia zaidi, lakini quality ya picha ama video ya Uno ni tofauti sana na quality ya video ya Baba Lao. Kiukweli video ya Baba Lao sasa hivi watu wanaisifia kinoma noma, na ukizingatia zaidi Diamond Platnumz amefocus sana kutengeneza kitu cha kitofauti ambacho hakijawahi kuhappen katika Afrika na Bongo pia hawajawahi kutumia, na pia hamna msanii ambaye amewahi kuwaza na kutengeneza video ya namna hiyo. Kiukweli watu wanamsifia sasa hivi na kila mtu ana sehemu yake ambayo amependa kwenye ile video, na ukiunganisha sasa matukio kwamba kila party ama kila clip ya video imependwa na watu tofauti tofauti, hii inazidi kumpa shavu zaidi, na wakisema kabisa ya kwamba ubunifu na quality ya video ya Baba Lao ni bora zaidi kuliko quality ya video ya Uno ambayo Harmonize ametumia, wakimaanisha kabisa ya kwamba ni story ambayo ina relate na video hizi zingine za nyuma za kwao. Yani Harmonize hajatumia ubunifu sana wa hali ya juu, ni vitu vya kawaida, ni locations za kawaida ambazo watu wamezizoea, lakini kwa Diamond Platnumz wamekuja kidesign ya kitofauti zaidi. Jamani, sasa hivi kiukweli Baba Lao ni Baba Lao, hamna anayebisha kwa hilo. Hata Bongo T pia ni chama lao, kwa sababu tunakusogezea wewe mastori ambayo sasa hivi ana make headline sana katika mitandao ya kijamii, tukihakikisha kabisa ya kwamba unatakiwa kuelimika, kuburudika na kuhabarika. Mimi nimekueleza tu ya kwamba hii ni story ambayo inamuhusu Harmonize pamoja na Diamond Platnumz kulingana na video, kwa sababu wote wameweza kuupload video wakiwa wamefuatana. Yaani Harmonize ameweza kuupload video sasa hivi na siku ya tatu kwenye soko na ina viewers 1.4 million, unaona eh? Lakini kwa Diamond Platnumz ndo kwanza ana masaa 5, na yeye hapo kulingana na hii video ya Baba Lao ambayo ameiposti sasa hivi na masaa 5 ana viewers 229K. Hii inaonyesha kabisa baada ya masaa 10 ambayo yanakuja hapo mbele, kabla hatujamaliza siku nzima, Diamond Platnumz atakuwa amefikisha viewers 1.4M ikiwa inakimbiza kinoma noma. Ni tofauti sana na Harmonize ambaye ngoma yake iko sokoni kwa siku 3, lakini bado ana viewers 1.4 milioni, ikionyesha kabisa kwamba mashabiki bado wanamkubali Chibu na Chibu atabaki kuwa baba lao kama yeye alivyozungumza. Mimi ni Ania, na ukiniita hivyo unakuwa umetisha kinoma noma. Kesho nao pia ni siku nitakuwa nakuandalia mastori mengine matamu zaidi ambayo yanazidi kumake headline katika mitandao ya kijamii. Usisahau hata Bongo T nimekueleza kabisa kwamba ni chama lao. Kushukuru sana wewe ambaye unazidi kutenga time yako kutufuatilia. Mimi sijui utaanzaje kupita bila kudrop comment yako kuhusiana na video ambayo ameweza kuupload Diamond Platnumz ikiwa ina masaa 5 tu na ina viewers ambao ni hatari hatari. Ukitazama kwa masaa 10 yajayo atakuwa ametisha kinoma noma na kumfunika Harmonize, tukizungumzia video yake ya Uno. Pia vile vile uweze kutoa comment yako kulingana na video ulivyoiona. Kama hujaitazama unaingia kwenye YouTube unaitazama jamani, kwenye account ya Diamond Platnumz ukiingia utapata video. Sasa hivi imetapakaa kila mahali. Mambo sasa hivi ni moto, mambo yamezidi kupamba jamani. Kumekucha sasa hivi.
Industry ya music inaonekana kabisa ya kwamba kwa siku za mbele ama siku za usoni itakuwa imefika mbali zaidi na watazidi kufanya mambo mazuri kuliko inavyozingatiwa ama jinsi ambavyo watu walitarajia iwe. Mambo yanazidi kupamba moto jamani. Mimi nikueleze tu ya kwamba sina la ziada. Nikushukuru sana wewe ambao unazidi kutenga time yako kutufuatilia Bongo T, nikwambie East to West we the best. Bye bye.